بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kumi la mwisho la mwezi wa mfungo tisia, ambapo twakaribia kuingia katika miezi mitakatifu tukianza na mwezi wa Rajab. Katika wiki hii na hasa au bilkhusus tarehe 20 ya mfungo tisia ndiyo siku aliyozaliwa binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nana Fatimatu Zahra alayha salam. Alizaliwa tarehe 20 mfungo tisia mwaka wa 5 baada ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ndiyo rai iliyo mashuhur. Siku hii ikiwa pahitajika, sababu siku hizi ulimwenguni utasikia sijui kuna siku ya vijana, kuna siku ya wanawake, kuna siku sijui ya wafanyikazi kwa watu, kuna siku sijui za ukimwi, kuna siku za kila aina ya mambo. Ikiwa Uislamu utahitaji kuwa na siku inayoitwa siku ya mwanamke ulimwenguni, yaumul mar'ati fil Islam au al-yaumul alami kama alivyoiita Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi, al-yaumul alami lilmar'ati almuslima, siku ya kimataifa, siku ya ulimwengu kwa mwanamke Muislamu, basi yastahiki siku hii ya tarehe 20 ya mfungo tisia izingatiwe ndiyo siku ya mwanamke katika Uislamu, kwa sababu hakuna mwanamke anayeweza kumsikilia kwa utukufu, kwa cheo, kwa utahara mwanamke huyu ambaye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sayyidatu nisail alamin, ndiye nana wa wanawake wa ulimwengu mzima. Hakika ni siku kubwa, na mbele ya siku hii katika khutba yetu ya leo nataka kusimama na mawili matatu kuhusu masala haya, kwa sababu sisi tunapoadhimisha watukufu, lengo si kuwatukuza tu, kwa sababu wao washatukuka. Tukubali tusikubali, tuwatukuze tusiwatukuze, hawa washainuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni sisi tunaokubali utukufu wao, vipi tutawasoma na vipi tutapata mafundisho katika maisha yao na vipi tutawataba sisi katika kuboresha utu wetu.
Hapa ndipo muhimu, na ndio utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam qasas al-anbiya na qasas al-awliya was-salihin, ziswa za mitumi, ziswa za watu wema, alikuwa akimuonesha kwamba haya ni mambo yataka kufuatwa. Ndio akamwambia faulaika alladhina hadallah, hao ni wale Mwenyezi Mungu aliowaongoza, fabihudahu muqtadi, na kwa uongofu wao na wewe fanya nini? Fuata. Kwa hivyo al-iqtidau al-uswa, kama alivyotuambia, kutukua kielelezo, kufuata ndio lengo. Nini tunataka kukisoma leo kupitia Nana Fatima alayha salam? Kitu cha kwanza ni kuangalia wanachokiita wanazuoni mazingira, albia allati wulidat fiha Zahra, mazingira aliyezaliwa Nana Fatima kama mwanamke. Mazingira yale yalikuwaje na yalikuwa yakimwangalia mwanamke namna gani, na yalikuwa yakimweka mwanamke nafasi gani? Kisha uone mwanamke huyo aliyezaliwa katika mazingira yale, katika nyumba ya ule aliyeongoza mageuzi ya jamii ile na wakati ule na mpaka leo, aliweza kumweka katika nafasi gani? Hichi ni kitu muhimu sana tunataka tukifahamu. Tukirudia historia ambayo nitayapita haraka kwa sababu mengi mwayaelewa nyinyi na mwayasikia mara kwa mara, ni kuyarudia na kuyakusanya na kuyatengeneza kwa kadiri ya kututumikia katika hili tutakalo kulieleza. Tukiangalia mazingira aliyozaliwa Nana Fatima, ambaye ni mazingira ya Maka, ya Arabuni, ya Jahilia, ni mazingira ambayo ilikuwa mwanamke wata masala ana cheo ama hana cheo haangaliwi kamwe kama ni mwanadamu. Yani kuna mpaka mushkili ya kuangaliwa huyu mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu. Ni katika mazingira ambao mzazi alipokuwa ameingia nyumbani kwake na mkewe ni mjamzito, na anapopewa bishara ya kujifungua kwamba mwanamke ule mkewe amezaa, na ikawa bishara ile kijana ni mwanamke kama inavyotuambia Qur'ani, alikitamani ardhi ipasuke aingie ndani ya ardhi, akiona ni aibu kubwa sana kwamba ndani ya nyumba yake kumezaliwa kijana mwanamke. Na ndio utakuta ile aya iliyoko katika suratu Ali Imran aya 103, Mwenyezi Mungu atunukulia hii taswira ya kijana wa kike anapozaliwa. Atuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha, pindi anapopewa bishara mmoja wao kwamba aliyezaliwa ni mwanamke, yani kijana chake aliyezaliwa ni mwanamke, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake ulikipiga weusi. Kwa nini? Wanazuoni wamefasiri kaiban, yani hazinan, akiwa amehuzunika kiasi kikubwa. Wa huwa kadhim, na alikinyamaa kwa muda mrefu akisita hasira zake kwa huzuni nyingi na ghadhabu nyingi. Yatawara min alqaum, hana uso tena wa kutoka mbele za watu. Yani hata akitembea barabarani hupita ndia ambazo zitamfanya asionekane na watu. Atawari yani ajistiri, yakhtafi kwa lugha nyingine. Yatawara minan nas, yani yakhtafi minan nas, hujisita na watu kama mtu ambaye kuna aibu kubwa imetangazwa ndani ya mui kuhusu yeye. Yatawara minal qaumi, kwa nini? Min su'i ma bushira bi, kwa jambo ovu kubwa alopewa bishara kwamba yeye amepata kijana mwanamke. Sasa Qur'ani yatuambia katika kipindi hiki amenyamaa, amehuzunika, ana hasira, huwa aitauza nafsi yake mambo mawili, yani azungumza na nafsi yake, Afanyeje? Asema ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, ambakishe hai huyu kijana lakini kwa kumdharau. Ala huni hapa kuna tafsiri mbili, kwa kukubali yeye unyonge, aibu, kudharauliwa, yani aubebe mzigo ule wa aibu. Au wengine wamefasiri ala huni, amtenge, amdharau yule kijana, hawi sawa kama vijana wake wanaume, hatiwi kwenye hisabu ya kurithi, hapewi aina yoyote ya kutambulika. Yani ima ambakishe yule kijana awe ni mdhalilifu, am yadussuhu fi turab, au amzike kwenye mtanga. Ile moyo wao wa idhal mauudatu suilat, pindi wale vijana wa kike, ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu amaliza aya nena ni uovu uloe walivyokuwa wakihukumu. Huyu ndio mwanamke alivyokuwa kwa ufupi akielezwa katika mazingira yale. Ukirudi, kijana huyu amezaliwa katika mazingira, wanazuoni watuambia kana al-arabu sharadhima mutafarriqatan wa qabaila mutanahira. Katika kipindi Waarabu walikuwa ni zipotepote zimezotatawanyika kama tunda za tasbihi, kila moya iko upande wake, na ni makabila yanaozozana na kupigana na kuvutana. Hichi ndicho kipindi walizaliwa Nana Fatima. Hakuna kitu huitwa taifa la Waarabu kwa maana ya neno taifa. Nana Fatima amezaliwa, wana historia watuambia, katika zama Waarabu kanu yataqataluna ala naqati washat, walikipigana zita wakiuana kwa mamia kwa sababu ya ngamia au kwa sababu ya mbuzi au kwa sababu ya kondoo. Yani kwa atfahul asbab, sababu za kishenzi za kipuzi, wakiuana, wakitindana, wakimalizana. Nana Fatima amezaliwa, wakanatil asabia alqabaliya dinuhum, ilikuwa Waarabu hawana dini. Hata yale masanamu mkiangalia, hata ile dini yao ilikuwa imetengenezwa kikabila. Na hapa ni mahala muhimu sana, nataka ndugu zangu mupazingatie. Si kila kinachoitwa dini ni dini. Mara nyingi watu huitumia dini kwa sababu ya malengo yao, na ndani ni ukabila. Ikawa unaowekwa usoni ni neno dini, lakini mtini yake ni nini? Ni ukabila, wataka kufanyiwa kazi. Sasa Waarabu walikuwa dini yao ni kabila yao, tena kabila za asabia, utaasub. Lakini kipindi kichache tu ikawa jamii hii imebadilika. Wale watu jana walikuwa wakipigana kwa sababu ya mbuzi na ngamia, baada ya miaka waonekana safu moya watetea kitu ambacho hakina msingi wa kikabila. Safu moya amesimama Muaus, kabila la Aus, begani kwake kuna kabila la nani? La Khazraj. Begani kwake kuna kabila la nani? La Quraish. Begani kwake kuna kabila la Bani sijui nani, Bani Taim, Bani Makhzum, sijui Bani nani. Hisabu sasa yale matumbo, wamesimama safu moja. Pambizoni mwao pana Abdun Habashi, pambizoni mwao pana Rumi, pana Mromo Muislam, pambizoni mwao pana Farisi, pana Mfursi Muiran, Salmanul Farisi, Suhaibur Rumi, Bilalul Habashi. Tena sio tu wako pambizoni mwao, wako katika safu ya mbele katika mapambano yale, wakisahau rangi zao, wakisahau kabila zao, wakisahau mataifa yao, wakiwa mbele yao kumesimama kitu peke yake chaitwa Uislamu. Watu wale walokuwa wakikesha usiku kwa kuteza kamari, kwa kunwa tembo, Kwa kutia banati wakiwadansia. Unaona madanguro kadha wa kadha. Usiku ni starehe. Baada ya miaka watu wale wamebadilika, kama anavyowaeleza Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika khutbati ya Nahjil, katika khutbatul Muttaqina, katika Nahjil Balagha, anena amma al-layl fasafuna aqdamahum, ama usiku walikuwa wakipiga safu nyayo zao, wakiisoma Qur'ani, wakipita kwenye aya ya waambia mambo ya pepo, walikikodoa mato yao wakimuomba Mwenyezi Mungu awaruzuku. Wakipita aya ambayo ndani yazungumza mambo ya moto, walikiingia hofu nyoyo zao, wakihisi kama mroromo, sauti ya mroromo wa moto uko ndani ya masikio yao, wakimuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na Jahannam. Watu wale walikuwa hamu yao ni kukusanya mali, ni kukusanya ngamia, ni kukusanya kila kinachowezekana, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponena, walikuwa wakikusanya mali na wakiyahesabu, waaddada, sio? Watu wale ambao walikuwa wakishinda na hisabu, nani wengi? Kama leo Kenya, kabila lipi ndo lina watu wengi? Wao wakihesabu, wakimaliza kuhesabu walio hai, walikaenda kuhesabu walokufa. Nafikiri leo haijafika kwenda kuhesabu makaburi, uhesabiwa walio hai, kwa sababu aliyoko kaburini hana voti leo. Lakini Makureshi walikuwa hawatosheki kuhesabu walio hai. Wakimaliza, sisi ni 10,000, nyinyi mathalan ni 1000 kadhaa, atwendeni na maziarani sasa. Wakianda huyu mwetu, huyu mwenu, huyu mwetu, huyu mwenu, ndio Mwenyezi Mungu mpaka akawateremsha ile aya ambao watu wengi huipeka kwenye kuzuru makaburi. Ile haina alaka na kuzuru makaburi. Ile anayotuambia alhaakumut takathur, mumepumbazwa na wingi wa kujihisabu. Kila mmoja hunena nahnul akthar, sisi ndio wengi zaidi. Ndio neno takathur. Alhaakum min allahwi, lahwi ni kupumbazwa ukawata yenye maana ukashika mambo yasokuwa na maana. Walladhina hum anil lahwi au anil lahwi, sio mu'ridhun. Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur, mumepumbazwa na kuhisabiana nani wengi na nani si wengi. Hatta zurtumul makabira, paka mukenda na makaburini pia kuhisabu waliokufa. Yani mulimaliza hawa walio hai, mukenda kuhisabu waliokufa. Hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Mwenyezi Mungu anatuambia siku tutakapokuyua, tutakapokwenda kwenye mbee za hisabu, pale ukaona kwamba kuwa na kabila kubwa halisaidii kitu, pale ukaona kuwa wengi haisaidii kitu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Lau mulikuwa mayayua mambo haya kisawasawa, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahima thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mutakuja mufanye hisabu. Kumbe kuwa wengi kihisabu, kumbe kumiliki mali mengi si raha, ni hisabu itakuwa ndefu kule siku ya Kiyama. Mfano leo KRA, huitwa jawa KRA wakiteremka leo wakanena sasa Wakenya wote wataka wende wakapeke mali yao, kila mtu ahesabu. Wewe wafikiria atakao kuwa na hisabu ndefu nani pale kwa KRA akiingia atakuwa masaa marefu? Ni ule mwenye kijumba chake Kashmiri ama wapi na punda wake wawili wa kuangatia mtanga. Ule akiingia dakika 5, punda wawili, kijumba kimoja kikitiwa thamani hata 500,000, akisikiliza mbona ndio ndo zako. Sisi tunataka hawa, sijui una kampuni malori 1000, sijui una nini estate kadhaa. Hawa ndio wana hisabu ndefu, ndio ile thumma la tusalunna yauma idhin anin naim. Siku hiyo ndio mtakwenda kuzitoa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo pale utanena afadhali na mimi kama ngalikuwa kule duniani nina ziwili zitatu, tungalikuwa hoyo mmeze kupita, hisabu imekwisha. Hii ndio jamii ya Kikureishi ilivyokuwa, lakini baada ya muda wakabadilika. Ndugu zangu, Turudi kwenye mada yetu. Nana Fatimah Zahra alizaliwa katika mazingira haya. Mbali na mabadiliko aliyoyaleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ya kijumla, nataka muone aliweza kumregesha mwanamke kwa haraka kiasi gani mahala pake, kupitia mfano bora wa kwanza wa binti yake ambaye alimzaa akamuyea. Ghariba ajibu. Wajua kuna mambo hufanyika pengine hatuyaelewi, lakini yana siri. Niwapie kitu kimoja tu mfano. Hili ina linalotembea kwenye midomo ya ulimwengu leo kwa madhhabi tofauti, Waislamu wote wamtukuza Nana Fatima na hata wasokuwa Waislamu. Lao mtu atajiuliza kiumbe huyu aliishi miaka mingapi duniani? Ghariba ajibu yani. Miaka 18 alompa umri mrefu, miaka 20. Sasa wewe kama una binti nyumbani, una kijana, hala mtukue binti yako wa miaka 18 na miaka 20 umwangalie. Bata kutaka kumtia kwenye hisabu huyu ni mbora wa wanawake, kwanza hayangia kamwe kufikiria kwamba yeye uko katika maisha haya, hata kaachangie katika haya maisha, uko kwenye kuongozwa. Ndio filosofu ule wa Kipakistani ule, kwa wanazuoni wakubwa wa Kisunni, alipotunga mashairi yake kumsifu Nana Fatima alayha salam, alianza na Maryam, Maryamul Adhra, katika wanawake bora, akinena nasabul Masihi, kwa kuwa Maryam amemzaa Nabii Isa, ndio ilimjengea majdan, glory ile ilimjengea utukufu katika ulimwengu, kwa kuwa amemzaa nani? Nabii Isa. Kisha akarudi akatwambia, ama nyota ya Fatima ukiitamali yapija pembe tatu. Maryam alikuwa apija pembe moja, asema min thalathi matali', yatoka pembe tatu. Yapi? Akanena hiya bintu man, hiya zauju man, hiya ummu man. Ni mwana wa nani? Ni mke wa nani? Ni mama wa nani? Sasa Mariamu ni mama wa Nabii Isa, lakini Fatima Zahra asema mwanzo hiya bintu man. Jiulize kwanza ni binti ya nani? Babake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu anamwambia inna a'tainakal kauthar. Hiya zawju man, ni mke wa nani? Hiya zawju Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Hiya ummu man, ni mama wa Al-Hasan wal Husain. Ndio hizo wanazokusudia min thalathi matali, yapija pande tatu. Yani ataka kutwambia kwa lugha ya kimasomo, kama mataka kujua vipi binti huishi katika nyumba yake, nyumba yao na wazazi wake, mataka kujifundisha haki za baba, sijui haki za binti, rudiani kipande cha kwanza, hiya bintu man. Muangalie yale mahusiano yalivyokuwa. Mtume alikuwa akiingia na Fatima alikisimama, akiingia nyumbani kwake alikimsimamia, akimtengenezea mahali pa kuketi, yani akimkukutia na kumtengenezea na kumtandikia, akimwata aketi, kisha naye akiketi. Ilikuwa ataka kutoa ujumbe gani? Ataka kutoa ujumbe kwamba katika mazingira yanaoona kuzaa kijana wa kike ni aibu, mimi nawaonesha kwamba kuzaa kijana wa kike ni fahri. Hiya zaujumani. Ikiwa kuna watu wataka kujua mwanamke huishi vipi na mumewe, ajiulize kuhusu Fatima, hiya zaujuman, na urudi uangalie wasia, mazungumzo waliozungumza hao watu wawili wakati Nana Fatima huko katika sakaratul maut, wakati kila mmoja anapomwambia mwenzake, sikumbuki kama nimekukosea.
Katika ndoa tuloishi hatukumbuki kama mimi na wewe tumekoseana ama tumegongana. Ni mambo marefu ukitaka kuyazungumza vile walivyokuwa wakiishi ndani ya nyumba. Hiya ummu man, ikiwa kuna mamama leo wataka kujua vipi watazaa na vipi watalea, wamwangalie Fatima ka hiya ummu man. Haya ndiyo mazingira yaliyomzaa, na akaregeshewa mama, binti, mke nafasi yake na haki zake katika jamii ile. Na ndio nikaanza na ile aya mimi, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Msingi wa mabadiliko waanza hapa, waanza kwenye kutoa nafasi kwa wanaume na wanawake. Qur'ani imezungumza kabla ya miaka 1400, kabla ya BBI, mwanamke aregeshewe nafasi yake katika jamii. Lakini Uislamu haukumpokonya mwanamke nafasi ukampa nafasi. Hapa ndipo tofauti. Mwanamke ni kiumbe na ana dauri katika maisha ya dunia kama mwanamume, lakini pia yeye ni mke, pia yeye ni nani? Ni mama. Kama vile mwanamume ni kiumbe na ana dauri katika haya maisha kama mwanadamu, lakini pia yeye ni baba na pia yeye ni nani? Ni mume. Sasa tusiangalie dauri moja tukipuuza dauri lingine. Na yote haya utayapata kwa Nana Fatima alivyokuwa, alipohitajika kupanda jukwaa la siasa alipanda na alisomesha, alikuwa mwalimu akisomesha mpaka wanaume, na alitoka akaenda mpaka msikitini akapanda jukwaa alipokufa babake, na akahutubu khutba ndefu yaitwa al-khutba al-fadakia, na akazungumza khutba. Leo lao utaketi kuisherehe, wataka ndani kuona mambo ya haki za binadamu, wataka ndani kuona mambo ya haki za mwanamke, haki za wirathi, wataka ndani kuona haki za kisiasa, wataka ndani kuona vipi mwanamke ataka achangie katika kuingilia kubadilisha umma na kuleta mageuzi pindi kunapokuwa kumepotoshwa. Zote amezizungumza khutba ndefu, na alikuwa akizungumza mbele ya wanaume, na mara kwa mara akiwaita ya ma'shara al-ansar na ya ma'shara al-muhajirin. Huyu ndio mwanamke ambaye Uislamu uliweza kumtengeleza. Vile vile aya ikatuambia masala ya ukabila. Suala liko hapa ndugu zangu, nirudishe na mada yangu. Kuna baadhi ya wataalamu walijiuliza, hal yumkinu i'adatu sina'ati almujtama? Je, yawezekana kurudia kuitengeneza jamii upya? Jamii kisha kuharibika? Mando yawezekana ama zikisha kuharibika zimeharibika? Na ikiwa jibu yawezekana, sitaki kuingia kwenye suala hili, litanipeleka kwenye nadharia za kijamii za kielimu ndefu, lakini sisi tutukue mrengo yawezekana. Dalili ni yalokuwa Mtume amebadilisha jamii yake, ameitoa huku akaipeleka huku kama nilivyowaonyesha. Vipi? Ikiwa yawezekana, vipi? Na hapa kidogo leo nataka kuja kwenye mambo yanayoendelea huku kwetu, niyaunganishe na haya, na napenda munisikilize uzuri, na mengine ni maoni yangu. Kitu cha kwanza, jamii inayoishi katika mashimo ya ukabila, ya utabaka, unapokuja kutaka kuibadilisha ukitumia ukabila, waturegesha pale pale, hakuna kitakuwa. Na ndio utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuja, angeweza na yeye kunena Khazraj, Aus nafasi zenu ni hizi, Khazraj nafasi zenu ni hizi, Quraishi nafasi zenu ni hizi, Bani kadhaa nafasi zenu ni hizi. Lakini aliona kuyaekea katiba na sharia majina yale ni kuyapa usharia na ukanuni na kuyafanya yaendelee.
Kwa hivyo akakataa, akaja na neno almuslimuna kulluhum ikhwa, almuslimu akhul muslim. Alikataa hata kunena alkhazraju akhul aus. Hata katika matamshi mwangalie, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndiwe Muislamu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hivyo napenda kuwaomba wasomi, wanaharakati, wataalamu, wakati tunapokuja kutaka kuuamsha huu umma, tusije kwa tools za ufisadi zile zile za huu umma, ikiwa kimoja ni chombo cha nini? Cha ukabila. Sisi twahitaji kurudi kumeza upya qiyam ijtimaia, zipimo zingine za kijamii za watu kuangaliana, mbali na kuingia katika background ya yaliyonenwa. Mfano, juzi tumemsikia mmoja katika mashehe azungumza kuhusu uchifu kadhi na kwamba tumechoshwa kuwa chief kadhi atoka kwenye kabila moya na kwenye eneo moya. Umefika wakati chief kadhi atoke kwengine. Mimi sitaki kunena iko haki watoke kwengine, hakuna haki watoke kwengine, lakini tunapoketi kwenye kiti kwa jina la uongozi wa Kiislamu, sababu ninavyojua mimi kile chama anachozungumza nacho azungumza kwa umbrella ya nini? Ya Uislamu. Kisha katika kiti kile tukazungumza kwa majina ya kikabila, huwa sasa hatuzungumzi Kiislamu, twazungumza kikabila. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini? Kwa sababu Uislamu watakaje? Wataka aqualify ama haqualify? Hayo ni mjadala mwingine, waweza kuja kujadili huyu aliyoko ama anayetaka kupewa hafai kuwa kwa kiegezo hiki na hiki na hiki. Sio ukabila. Lugha ya chuki, lugha ya ukabila haisaidii kitu. Mbali na historia, ni kweli machifu kadhi watoka kwenye kabila moja, kisha historia ya mahakama za kadhi na nchi ya nkuli wao Kenya. Msitaki kuingia sana hapa. Je, hizi mahakama za kadhi ni za Kenya ama ni za mwambao katika mkataba wao na nani? Na Kenya. Haya ni mambo ya kikatiba na pengine naweza kuyaingia makosa kama kwenye aya na hadithi ngaliyaingia vizuri zaidi, lakini hiki ni kitu watu wataka kifahamu na kiangaliwe vizuri sana. Ala kulli hal, tuje kwenye nini? Tukija leo katika sisi, alhamdulillah, miamko mizuri, na twaona kila asubuhi kwa tengenezwa baraza jipya na miamko mipya. Hii ni hatua. Hii ni kwamba sisi tumejiona zile weaknesses zetu, udhaifu wetu, lakini kama nasaha natoa kwa wengine ni wakubwa zangu na wengine wanishinda elimu, tahadharini na kufufua ukabila. Tahadharini sana wakati kukitengenezwa hizi zombo kwa majina ya nini? Ya kikabila, zisiturudishe kule tulipotoka zaidi kuliko kutufanya nini. Na ukiingia kwenye baadhi ya mijadala katika mitandao na nini, utaziona zimeanza hizi vitu, na mpaka kumeanza mjadala, wewe umo ama wewe humo, wewe ni fulani ama wewe si fulani, na kumeanza kufufuliwa nasaba na kumeanza kutolewa tarikhi ya watu na asili zao. Hapa twarudi pale pale kwenye masala ya Ausi na Khazraji na kadhaa na kadhaa. Sipingi Sipingi kuwe na mwamko, kuwe na zombo, bali twafaa tuunge mkono kiasi kikubwa miamko kama hii, lakini tuwe na hadhari ndugu zangu, kwa sababu sisi tayari ni kidogo, na kila tukenda kwenye migawanyiko twazidi kumpa nafasi anayetaka kutunyanyasa na kutugawanya aitumie migawanyiko hiyo. Matatizo yetu ndugu zangu, hatutaki mabadiliko. Matatizo yetu ndugu zangu, twayaogopa mabadiliko, twayaogopa. Na ndio utaona hata tukiamka kwenda kwenye mabadiliko twakimbia ule msingi ambao unaotakikana kwenda katika tandu tandu nyingine, kwa sababu tunapokuja kujikabili tatizo letu ni nini? Tatizo letu la anza, hatuna bintuman, hatuna ummuman, hatuna zaujuman. Familia zetu zikoje leo? Maadili yetu yakoje mitaani? Huku ground kubaya, huku ground chini, kwenye mambo madogo madogo mnayoyaona ya kimaadili kubaya, na kwa hitaji kushikiwa kiuno. Tuanze kazi ya kulea, tuanze kazi ya kulinda vijana zetu, wa ila tunapowaetea uchumi, tunapowaetea power watu ambao hawana maadili ya kisawasawa, watu ambao hawana uzalendo wa kisawasawa, twazitia power, twatia uchumi katika mikono ya nani? Ya ufisadi. Sasa kuna mahala tunataka tupakabili na tujilekeze zanda nafsi zetu. Aina fashilna, tumefeli wapi sisi? Na kwa nini tukatoa kizazi hakitaki kazi? Na kwa nini tukatoa kizazi hakitaki elimu? Na kwa nini tukatoa kizazi hakitaki uchapakazi? Na kwa nini, na kwa nini, na kwa nini? Endelea mpaka mwisho. Majibu yote tutayapata kwamba yaturudia sisi asilimia kubwa, na wakati yakiturudia sisi huwa hatupataki hapo. Ndipo nikanena matatizo yetu twayaogopa mabadiliko, hatuyataki mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yatuwekeza zanda za huruma, za lawama. Ndugu zangu, la mwisho kuhusu nchi, katika wiki hizi mbili tatu mkiwa mwafuatilia khutba za watawala wetu wakubwa na watoto, katika kipindi tena ambacho kwa daiwa kupigiwa debe kitu kinachoitwa BBI, ambao maana ya BBI ni kujenga daraja za nini? Za maelewano, sio? Ndio hiyo BBI. Lakini nyinyi mkiangalia khutba zote zile ni mitaimbo ama ni zijiko za kujenga? Moto wawaka tu nchini. Juzi Kisii kwenye mazishi, kama mlifuatilia, watu mpaka wametiana mikononi, wamepigana kwa ngumi. Kisha watu hawa husimama mbele ya khutba kwenye majukwaa, watuambia sisi tumewaletea hii BBI kwa ajili nyinyi mfanye nini? Muelewane. Ndugu zangu, billahi alaikum, nataka kuwauliza hawa wakubwa wote, hizi lugha mnazozitumia za matusi, lugha ambazo hawezi kuzungumza hata muhuni wa kutupa, azungumza mtu mwenye cheo, hizi ni lugha kweli zaweza kujenga nchi? Hizi ni lugha kweli zaweza kujenga mahusiano mema kati ya makabila ya Kenya? Hizi ni lugha kweli zaweza kujenga dola yenye maelewano, yenye kuishi pamoja, yenye kupendana? Hakuna. Pili, mwawafundisha nini vijana wa hii nchi ambao wewe mtawala ni kielelezo, shekhe? Mtawala ni kielelezo mkubwa, na nyinyi mnaposimama kwenye zombo za habari mwasikika kila mahali, mpaka ndani ya majumba, mpaka vijana wa miaka 7 na miaka 10 mwazungumza mulivyokuwa mkivuta bangi, mwazungumza mulivyokuwa mkilewa, mwazungumza lugha gani hizi? Yasikitisha sana wallahi, ukiangalia nchi ilipofika yani.
Kisha waja kutuambia sisi tushikane, waja kutuambia sisi tupendane. Kumbe tatizo huku tini si sisi, tatizo mbao. Lakini haya yote narudi pale pale, mimi kila siku nanena, tatizo si wao, tatizo ni Wakenya. Wakenya ndio tatizo. Kesho watatiwa kwenye ukabila, watatembea kikabila, watasahau yote. Lakini hii tabaka ya kisiasa yote ni tabaka ambayo haifai peni wala haifai ndururu, wala hakuna siku Kenya itatumainia mabadiliko katika nchi yao kutoka kwa watu hawa, tabaka hii ambayo iko kwenye siasa na ambao hatuna choice, lazima tumfanye huyu ama huyu ama huyu rais. Na wote ni rangi moya, ni sampuli moya, ni maadili mamoya, ni kila, yani endelea mpaka mwisho. Umefika wakati wa Kenya waamue kuibadilisha nchi na kuitoa kwenye mikono ya watapeli na mikono ya wafisadi na mikono ya watu ambao hawana adabu hata za kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr.